Majuto Salenjanga ni katibu tawala msaidizi anayeshughulikia elimu na mafunzo ya ufundi kwenye sekretarieti ya mkoa. Kama mkoa tumejipanga kuhakikisha wanafunzi wote wanaotarajiwa kuandikishwa kuanzia elimu ya awali na darasa la kwanza pamoja na MEMKWA wanaandikishwa. Darasa la awali tunatarajia kutokana na takwimu za sensa ambazo ndo zinatumika katika kupata takwimu sahihi za wale wanaostahili kuandikishwa. Kimkoa tunatarajia kuandikisha watoto wa awali wavulana 17,082 na wasichana 18,553. Jumla ni wanafunzi wapatao 35,635. Mpaka Ijumaa iliyopita tulikuwa tayari tumeshaandikisha wanafunzi wavulana wapatao 8,891, wasichana 8,520 ambao sawa na asilimia 47. Sasa hivi tunaendelea kuhamasisha kwa kupitia viongozi wa vitongoji, kijiji na kata kuhakikisha kila kaya watoto wanaostahili umri wa kwenda shule ya awali kulingana na sensa hiyo ambayo ndio data kamili tunayoitumia, wanaandikishwa kwenye shule zilizopo katika maeneo yao. Na maelekezo yaliyotolewa kwa wale wazazi au walezi ambao hawatapeleka watoto wao kuandikishwa, wachukuliwe hatua. Na tunatarajia Jumatatu uandikishaji utakuwa na idadi kubwa, kwa sababu ndio siku rasmi ambayo tunaanza masomo rasmi kwa elimu ya msingi na sekondari. Kwa upande wa shule za darasa la kwanza tunatarajia kuandikisha wanafunzi wapatao 37,535 ambao ndo maoteo ya darasa la kwanza, lakini mpaka Ijumaa iliyopita tulikuwa tayari tumeshaandikisha wanafunzi wapatao 21,520 ambao sawasawa na asilimia 60. Kwa hiyo wote hao tunatarajia Jumatatu, kwa kuanzia Jumatatu wanajua shule zinafunguliwa, basi wazazi watawezesha watoto waweze kuweza kuandikishwa. Lakini hali kadhalika tunategemea wanafunzi wote waliochaguliwa kidato cha kwanza waweze kuripoti kwenye shule za sekondari. Wanafunzi waliochaguliwa kwa mkoa wetu walikuwa ni 19,816. Wanafunzi wapatao 211 wamechaguliwa kwenda kwenye shule za bweni kitaifa, lakini wanafunzi waliobaki kwenye shule zetu za kutwa ni 19,610 ambao wote wamechaguliwa na wataanza masomo yao Jumatatu kwenye shule walizopangwa. Kwa ujumla kimkoa hatutakuwa na wanafunzi ambao tumewacha kwa sababu ya upungufu wa vyumba. Kwa wanafunzi wote wataanza shule Jumatatu, na niwahimize wazazi na walezi na wadau mbalimbali kuendelea kuwahamasisha wazazi na walezi watoto kupeleka watoto shule. Serikali iko tayari kuwasomesha kulingana na elimu bila malipo, ni elimu ambayo inapata ruzuku kutoka serikali kuu. Kazi ya mzazi ni kumpeleka mtoto shule na walimu wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maarifa na ujuzi unaostahili kupata mtoto katika shule zetu aweze kuupata.